24.
Ndiyo.
Na wale 10 waliposikia walikasirika.
Na wale 12 waliposikia wakafanya nini?
Walikasirika.
Walikasirika. Ndiyo. Wamekasirikia nini?
Wale ndugu wawili.
Kwa wale ndugu wawili.
Lakini Yesu akawaita, akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa
Yesu akawaita. Akasemaje? Mwajua kuwa wakuu wa mataifa
hawatawala kwa nguvu,
Mnajua ya kuwa wakuu wa mataifa wanawatawala kwa nguvu, ndiyo, na wakubwa wao
na wakubwa wao hawatatumikishwa.
hawanatumikishwa, ndiyo.
Lakini haitakuwa hivyo kwenu,
Anasema Yesu, lakini haitakuwa hivyo kwenu. Ehe.
bali mtu yeyote
Sheria ya Mungu sasa inaanza. Bali mtu yoyote,
anayetaka kuwa mkubwa kwenu
bali mtu yoyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu
na awe mtumishi wenu
na awe mtumishi wenu.
wenu.
Amen. Anayetaka kuwa mkubwa kwenu akubali kuwa mtumishi wenu. Ndio, hiyo ndio kanuni. Endelea.
Na mtu yeyote
Na mtu yoyote
anayetaka kuwa wa kwanza
anayetaka kuwa wa kwanza
kwenu na awe mtumwa wenu.
Anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu.
Wenu.
Ehe.
Kama vile mwana wa Adamu
Kama vile mwana wa Adamu, hapo ni yeye Yesu sasa anajisema, kama vile mwana wa Adamu
alivyokuja kutumikiwa
alipokuja
kiwa, bali kutumika na kutoa nafasi
kutumikia, Ehe. Hakuja kutumikiwa, bali kufanya nini?
kutumika na
Kutumika. Kwa kuja ili wamtumikie, alikuja kutumika, kutumikia. Amen. Endelea.
kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi.
Na kuitoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Alafu mtaka kupata free free. Yeye anatoa nafsi yake iwe fidia na anawatumikia wale walio wengi, anatumika ili walio wengi wapate faida. Amen. Wapate faida ya uwepo wake, sio hasara. Wapate faida ya uwepo. Maliza.
Hata walipokuwa wakitoka Yeriko, mkutano mkubwa wakamfuata.
Ndiyo. Ndiyo.
Na tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia.
Ndiyo.
Nao waliposikia ya kwamba Yesu anapita,
Hapa ndo nataka unielewe. Alipokuwa anapita kutoka Yeriko akakutana na watu na vipofu wangapi?
wawili
Wameketi kando ya nini?
Ya njia.
Ehe, vipofu wakasema,
Nao waliposikia kwamba Yesu anapita,
waliposikia wa vipofu kwamba Yesu anapita, wakapaza sauti wakisema,
walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana,
hawakusema tunaomba magari, hawakusema tunaomba nyumba kali. Wakainua sauti zao wakisema, tunaomba uturehemu Bwana, mwana wa Daudi.
mwana wa Daudi.
Bwana uturehemu, mwana wa Daudi. Wanamaanisha nini? Bwana utusamehe, mwana wa Daudi. Ombi lao la kwanza. La pili,
Mkutano wakakaripia,
mkutano wakawakaribia,
wanyamaze.
Mkutano wakawakaribia, nyamaza.
Lakini wao wakazidi kupaza sauti
Lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisemaje?
wakisema, uturehemu Bwana wa Daudi.
Uturehemu mwana wa Daudi.
Yesu akasimama akawaita, akasema, mnataka niwafanyie nini?
Yesu akasimama akawaita, akasemaje Yesu? Yesu anawauliza, mnataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu
Wakamwambia, twataka macho yetu yaone,
yafumbuliwe.
Tunataka macho yetu yafanye nini? Maana yake alikuwa amefumbwa, vipofu macho yao yamefanya nini? Haleluya, haleluya, inatosha. Haleluya. Sasa sikiliza mpendwa, wakati huo wewe unakutana na vikwazo njiani, unapoliendea jambo jema, unapotafuta jambo jema, unakutana na vikwazo njiani. Vikwazo unavyokutana navyo, haukutani na makaravati, haukutani na kifusi, haukutani na magogo, unakutana na kikwazo kinachoitwa sauti ya mtu, sauti ya mwanadamu. Anakwambia kabisa usiende huko, usiende huko, nyamaza huku, usiende, hakuna faida yoyote. Kumbe ni sauti ya kukatisha tamaa, kumbe ni sauti ya kukufanya usifikie baraka yako, kumbe ni sauti inayokunyima kibali usifikie mema yako. Haleluya! Hawa Nyamaza. Lakini wale jamaa kwa mioyo yao ilikuwa na shauku, ilikuwa na shauku Yesu atende jambo kwao. Hawakuwasikiliza hawa wanaosema nyamaza, hawakuwasikiliza hawa wanaowakaripia, hawakuwasikiliza hawa wanaowavunja moyo. Walisikiliza sauti ndani ikisema endelea kupiga kelele, Yesu atawapa msaada. Kwa lugha nyingine, wao walitaka kusikia Yesu akiwaambia nyamaza au endelea, atawaponya au hatawaponya. Amen. Lakini kitaalamu, kiroho safi wanasema kiroho safi ni utakatifu. Achana na hii Kiswahili cha mtaani. Kiroho safi, unakisema kiroho safi unazungumza utakatifu, roho ya mtu iliyo safi. Haleluya. Sasa huyu akasikika akisema, Yesu Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Ya kwanza. Ya pili, Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Unaambia wakaendelea kupaza sauti zao kwa bidii. Wakaendelea, wakazidi. Ukisikia kuzidi ni kuendelea. Amen. Wakazidi kupaza sauti za kumwita Yesu awarehemu. Wakati huu muda leo, waite watu, waambie jamani, tumuite Mungu atusaidie. Utasikia tu Mungu, tembea kwenye maisha yangu, tembea kwenye biashara yangu, tembea kwenye kazi yangu, tembea, tembea, tembea. Atembee wapi wewe? Unataka tembea? Unataka sikia sauti yako? Anza na kii. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu mimi nisistahili. Nirehemu. Unapoita tena Yesu mwana wa Daudi, nirehemu mimi nisistahili. Unataka nini? Haleluya. Nataka unitendee hiki. Nataka unitendee hiki. Anakutendea hapo hapo. Tatizo unaanza kama mwenye haki. Haleluya. Nasema tena, tatizo unaomba kama mwenye Ndio kosa hilo, unaomba kama mwenye haki.
Haki. Haki.
Kumbuka haki tunahesabiwa na yeye.
Amen.
Haki utuhesabia yeye mwenyewe. Kwa ili uweze kuomba vizuri, anza na kii. Yesu mwana wa Daudi, nirehemu.
Amen.
Unataka nini? Mama, nataka kupona. Ugonjwa huu umenitesa inatosha. Yamkini niliupata kwa sababu ya dhambi zangu. Yamkini niliupata kwa sababu ya uovu wangu. Naomba nirehemu kwanza, alafu ondoa mateso haya kwangu. Nirehemu kwanza, ondoa kikombe cha umaskini hiki. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nirehemu kwanza mwana wa Daudi, uondoe ukame kwenye kazi, uondoe ukame kwenye biashara. Amen. Kwanza ulichokifanya mara kwanza, umetafuta kujiunganisha naye, kujiambatanisha naye. Toba inatuambatanisha naye. Toba inatupatanisha naye. Toba ndio kiunganishi pekee kinachoweza kufanya ukamkaribia Mungu au ukarejea kwa Mungu au Mungu akawa karibu yako. Toba. Ukikwepa toba, umekwepa access ya kumkaribia Mungu. Ukikwepa toba, toba ya kumaanisha umekwepa, umeikataa nafasi ya kumkaribia Mungu, umekataa nafasi ya kusikilizwa na Mungu. Lakini ukiitumia toba sehemu ya maombi yako mbele za Mungu, basi umetaka ukaribu na Mungu, umetaka kibali na kwa Mungu, umetaka kujibiwa na Mungu. Haleluya.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amina.
Yesu akukumbuke.
Amen.
Yesu akusaidie.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ni vizuri kuendelea, ni vizuri kuzidisha. Ulikuwa unaomba kidogo, ongeza kuomba zaidi. Ulikuwa unaimba kidogo, ongeza bidii, utaimba sana.
Amen.
Ulikuwa unahubiri kiasi fulani, ongeza bidii, utakuwa mhubiri mkubwa sana.
Amina.
Lakini kikubwa ujue, anayeweza kufanya ukawa mhubiri mkubwa, kumbuka Mungu ameweka watu. Heshimu hao, nyenyekea kwao. Hata kama watajifanya wanainua wenyewe, pia wanainua roho za kwa nini? Ili wakuminye. Ndugu yangu, Mungu atawakemea. Mwache chipukizi apite. Mwache chipukizi apite. Kuna Nina taarifa na maandiko kabisa ambayo mtumishi wa Mungu wakati ule, mtumishi wa Mungu kwa wakati ule tunasema alikuwa ni mtumishi wa Mungu Yoshua.
Amen.
Amen. Akaambiwa kabisa, tazama kuna mtumishi wangu aitwaye Chipukizi, naye anakuja, naomba mumpokee. Huyu ni Mungu anamwambia Yoshua, anakuja, naomba mumpokee. Mumpokee, yani mpeni nafasi afanye kazi yangu, msiminye anapoinuka. Haleluya.
Amen.
Kwa hata kama maaskofu watainuka kukuminya, hawataminya kipawa kilicho ndani yako. Haleluya. Watainuka wengine wakubwa kukuminya, lakini Mungu anaandaga mtu ambaye kupitia yeye utapita. Haleluya. Yaani huwezi ukapita from nowhere tu.
Amen.
Anaandaga mtu. Watakukataa Mwanza, andaa mtu Dar. Watakukataa Dar, anaandaa mtu Mbeya. Watakukataa Mbeya, anaandaa mtu Tunduma. Watakataa Tunduma, anaandaa mtu Mwanza. Ukimwona tu atakupa nafasi na kuachilia mafuta uende.
Amen.
Lakini ukifika, kaa chini ya jifunze kitu kwake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana Yesu aliweza kuteua wanafunzi 12 kuwafundisha habari za Mungu kabisa, za ufalme wa Mungu vizuri kabisa. Ukumbuke Yesu wakati anafundisha wanafunzi 12 hakufundisha kanuni za dini. Naomba tuelewane vizuri. Hakufundisha kanuni za dini wala hakuwahi kuwaambia dini fulani ndio nzuri. Amen. Na ilipoonekana Mafarisayo wanamuuliza dini ya kweli ni ipi, Yesu akaonekana kabisa akitoa hotuba yake akisema dini ya kweli ni ile inayojali wajane, yatima na watu wasiojiweza.
Amina.
Kwa kutamka kwamba dini ya kweli ni Lutheran, dini ya kweli ni Anglikana, dini ya kweli ni TAG, dini ya kweli sijui ni Calvary, dini ya kweli sijui ni Moravian. Hakutamka Yesu. Dini ya kweli ni Roman Catholic. Hakutamka Yesu. Alisema wajane na yatima na watu wasiojiweza. Sasa nitafutie kama kuna jina linaloitwa si dini ya kweli wajane yatima, tafutie, halipo. Zote tusikie tu hii sijui inaitwa fellowship nini, sijui na nini. Hiyo ni dini. Amen. Ni usajili wa jina la dini. Lakini habari ya utakatifu, habari ya utakatifu, habari ya kanisa, kanisa lenyewe kwanza limesukwa kwa pendo la Mungu.
Amen.
Kanisa halisi la Mungu limesukwa kwa upendo wa Mungu mwenyewe. Kwanza alilitengeneza kanisa kwa gharama ya upendo. Mungu huyu alilitengeneza kanisa kwa gharama ya nini? Ya upendo.
Upendo.
Na alilitengeneza kanisa kwa gharama ya upendo, umoja, kushikamana, kunia mamoja, kwenda pamoja. Alitengeneza kanisa kwa mfumo huo. Na Yesu akawaambia akasema, kuweni na umoja kama tulivyo mimi na Baba. Amen. Kama tulivyo mimi na nani? Mimi na Baba tuna nini? Tuna umoja. Analolifanya Baba ndio analolifanya mimi. Ninalolifanya mimi duniani ndio analolifanya nani? Baba. Kuweni na umoja. Shetani alipoona okay, watu wakiwa na umoja wananishinda mara nyingi, akaamua kuweka roho ya mafarakano. Akatumia roho ya mafarakano, inaitwa mafarakano, lakini ndani yake kuna kitu kinachoitwa chembe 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 za wivu, wivu mbaya. Amen. Wivu nini? Kwa anatengeneza wivu mbaya kwa mtu, anaanza kufikiria mabaya juu yako mpaka na kufanyia ubaya, kwa sababu tayari ndani yake iko roho ya mafarakano, sio ya umoja, sio ya kunia mamoja. Ukipata wewe, yeye roho inamuuma. Amen. Ukionekana wewe ni bora, yeye roho inamuuma. Amesahau kwamba Mungu anasema ni heri mtu yule anayemwona bora mwenzie kuliko kujiona bora mwenyewe. Huyu ni Mungu wa ajabu. Hapo ulipo pembeni yako ukimwona ni bora kuliko wewe, umefanya kitu cha kimungu. Hapo ndani unakuwa umeidhinisha upendo wa Mungu, umoja wa Mungu, umejiidhinisha kwamba una upendo wa Mungu kweli kweli. Haleluya. Lakini angalia kinachoendelea leo. Familia kwa familia, mtu na kakake, mtu na dadake, mtu na mdogo mtu, upendo hakuna. Amen. Akipata mkubwa, mdogo ameingiza roho kwa nini? Akipata Mdogo mkubwa ameingiza roho ya kwa nini? Amen. Wanatafunana wao kwa wao. Mwanadamu anatafunana. Amen. Tunatafunana. Nini kimetupata? Kilichotupata ni roho ya wivu. Amen. Roho ya wivu imezaliwa na dhambi. Amen. Roho ya wivu ni dhambi inatengenezeka pale, inapikika pale. Unapomwonea mtu wivu wakati wewe una nafasi yako mbele za Mungu, una nyota yako Mungu amekupa, una kibali chako, una jina lako, una tarehe yako ya kuzaliwa, una siku yako uliozaliwa, una masaa yako uliozaliwa, wala kuzaliwa naye yule mtu. Kuna mtu mmoja alinistajabia mimi sana. Nikasema mimi hata niliozaliwa nao tumbo moja siwajui na wala hawanijui. Amen. Akasema nini? Nina tabia moja tu, wote ni wa kwangu kwa sababu ni binadamu wenzangu. Watakaponigeuka na kunitenda mabaya, haitaki niumie kwamba ndugu yangu kabisa kanifanyia kabisa, kwa sababu tangu mwanzo wa yule baba Adamu na Hawa waliwazaa watoto wangapi? Wawili kwanza wale, Abeli na Kaini. Lakini tukaona mkubwa anamuinukia mdogo kwa sababu ameona baraka nini kwa mdogo. Alijisikia wivu kuona baraka kwa mdogo. Wakati akisema asante Mungu kwa kuwa umembariki mdogo wangu, nitajifunza. Mdogo wangu umefanya fanyaje mpaka Mungu amekubariki? Na mimi kwenye sehemu ya kazi yangu nifanye hivi ili Mungu kesho anibariki. Ndio maana alipomua ndugu yake, Mungu alisikika akisema, ungefanya na wewe ungefanya vyema, si ungetendewa mema? Manake wazi, anayetenda mema anastahili kupokea mema. Unayetenda vitu hafifu, unastahili kupokea uhafifu. Unayefanya vitu kwa nguvu, utapokea vitu vyenye nguvu. Ukifanya vitu kwa uchovu uchovu, tegemea kupata vitu vya uchovu uchovu visivyo na afya. Amen.
Amen.
Wewe umelima nusu eka, afu unataka kupata magunia 20, una akili sawa sawa wewe? Maana unataka kuwa mchawi sasa. Umelima nusu eka, unataka kupata magunia 20. Una akili sawa sawa wewe? Unataka kuwa mchawi. Alafu unaona aliyelima eka mbili pale, anatoa pale gunia 35, 25, unasema ni mchawi tu, amechukua na ya kwangu. Wewe umevuna kiasi gani? Mimi nimevuna gunia 4. Umelima kiasi gani? Heka. Mbolea uliweka? Hapana. Ulipalia mara mbili? Hapana. Mwenzako yule mpalia mara ngapi? Mara mbili. Mbolea umeweka mara ngapi? Mara mbili. Kwa nini asipate? Bidii aliyoionyesha imempa matunda. Hata wewe ukionyesha bidii utapata matunda.
Amen.
Ukionyesha bidii utapata nini? Matunda. Amini hicho. Lakini kama hautaonyesha bidii, kupata matunda ni kazi. Mimi nakushauri, weka bidii. Mtafute Mungu kwa bidii. Omba kwa bidii.
Amen.
Funga kwa bidii.
Amina.
Omba kwa bidii. Funga kwa bidii. Fanya kila kitu kwa bidii. Mungu ataonekana.
Amen.
Kaza mikono yako, usifanye kwa ulegevu mwanangu. Fanya kwa bidii ili na kesho watu wakutafute tena.
Amina.
Amen.
Amen.
Kama ni kaza mikono yako, umeenda ni shambani kwako, lima kwa bidii, Mungu atakupa neema, utamaliza vizuri. Kama ni biashara, fanya kwa bidii. Usikae tu kusubiri wateja, tafuta mbinu za kuvuta wateja. Bidii ionekane. Haleluya. Hayo ndio maarifa.
Amen.
Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Weka bidii, wateja watapatikana. Weka bidii ya kuvutia wateja waje kwako. Ukimtanguliza Mungu mbele, ukimwomba Mungu, nipe watu wa kununua kitu hiki, nipe watu wa kununua kitu hiki, na huku wewe pia uko ndani ya kufocus, uko ndani ya utendaji mzuri, Mungu ataonekana.
Amina.
Haleluya. So unapiga porojo alafu unategemea Mungu ataleta tu.
Amen.
Mungu ataka aone unafanya fanyaje wewe ili aje kubariki. Ndio nasema unataka nikutendee nini? Tunataka macho yetu afunguke. Amen. Mna vitu vingi ambavyo mnataka Mungu awafanyie, lakini mwaomba vibaya. Watu wa Mungu kuomba tunaomba vibaya. Na kwa nini tunaomba vibaya? Tumeomba kama wenye haki. Tumeomba kama wenye haki. Natamani niwe na kanisa moja la ajabu sana. Mungu anipe kanisa mimi ambalo haitakuja na mbwembwe. Yaani haitakuwa halina mbwembwe sijui Mungu. Yaani usiombe maombi ya choka mbaya. Yaani labda mimi ninavyojua kila mtu anaweza kuomba kwa viwango vikubwa. Ninavyoamini mimi imani yangu inaonyesha anaweza kuomba viwango vikubwa kama atajiona si mwenye haki. Anajiandaa kuitafuta haki. Maana ukijiona si mwenye haki, unaomba kwa bidii kuitafuta nini? Haki. Hilo kanisa Itakuwa lina moto, pepo hawezi kukaa. Pepo haliwezi kukaa. Mtu akija mlegevu pale, upako tu wa watu wakianza kuomba humo ndani, anisikia anavuviwa, mara anisikia mwenyewe anaanza kuomba, hata kama alikuwa eleweki, anaanza kuomba. Upako mwambii kaa, nguvu mwambii kaa, inaomba jiunge na wenzako, fanya na wenzako. Akikaa wiki moja humo ndani, ana power ya ajabu.
Amen.